Tena.
Shule ya kijiji, ya kijiji, shule ya kijiji, shule ya kijiji, shule ya kijiji, ya kijiji.
Mbona damu zinatoka puani?
Damu? Damu zinakutoka kweli.
Bwana mtendaji, kwanza samahani kwa kukupotezea muda wako. Kitu kilicho nkawepo, mimi wewe kama ndo mwenyeji wangu. Umenielewa? Mimi ninakujua wewe kwa sababu wewe ndio uliokanionyesha makazi na wewe ndio tulioweza kufahamiana. Hapa kuna mambo yanaendelea sintofahamu. Sasa mimi nikasema kwa sababu wewe ni mtendaji, ngoja nikuulize. Sababu sometimes sielewi masuala yanayoendelea shuleni hapa.
Kwani umekutana nini mwalimu?
Sio kukutana, yani hapa mtendaji kuna changamoto.
Hauhisi maumivu?
Hapana, sisikii maumivu lakini.
Ujaki acha utani. Usikii maumivu wakati tunaona damu zinatoka puani hapo?
Basi leo mpeleke bombani akanawe.
Toka nawe.
Haya.
Ina maana vile damu zinavyomtoka hahisi maumivu yoyote?
Shoga hata sijui.
Sio, mnielewa? Kwanza kwa hao walimu sisi wenyewe kwa sisi wenyewe walimu. Yaani mtu unafanya naye kazi moja lakini mnakuwa mpendani. Yaani sawa sawa muuza vitumbua akanzalau muuza vitumbua mwenzake. Akati biashara ndio hii ndio moja. Hawa walimu waliokawepo shuleni hawa. Yaani unaweza ukakutana naye mwalimu hivi, anakutazama, anakupandisha, anakusuta, alafu anakutema mate. Yaani kama anakudharau. Na kingine hapa kuna sintofahamu, sometimes kuna mauzauza hapa, mabididato.
Mwalimu, kwa hizi kazi za serikalini sio kila mtu atakupenda. Sawa, na kwa hii shule ya kijiji, kijiji chetu bana kina vitu vingine ambavyo havieleweki. Ila wewe kama wewe fanya kazi yako iliyokuleta. Na masuala mengine nitaongea baadaye nikitoka hivi kikao.
Sawa, mimi nimekuelewa mtendaji. Ehe, nimekuelewa. Haina shida.
Haya mwalimu.
Haya.
Haya asante.
Yaani jamani hata kama.
Ndugu yangu, kiukweli nimepambana sana kupita katika njia za yule jamaa, ila mambo yamekuwa magumu kwa upande wangu. Inaonekana nyuma ya yule jamaa kuna mtu yupo, maana sio kwa kupambana kule, nimepambana kadri niwezavyo, ila hali imekuwa ngumu sana.
Unashindaje kazi? Hebu niachie mimi hiyo kazi niifanye. Tukuonyeshe kazi jinsi inavyofanywa.
Sikia nakwambia kitu kimoja, wewe kazi yako kuzima moto, kuzimazima mataa, kazi ile usiwezi kutoa nafsi za watu, na wewe wapi na wapi? Nafsi ambazo ameziumba Mwenyezi Mungu, na wewe wapi na wapi? Mimi mwenyewe nimeshindwa, wewe utaweza wapi?
Unanidharau.
Kwa sababu wewe mwalimu. Eh? Kozi ulizo kasoma wewe na mimi nimesoma hizo tu, kama mathematics ulipata D, ulipata C na mimi C nimepata hivyo hivyo. Tumeajiriwa wote. Leo hii mtu unakuja kunizalau mimi. Ah, jamani. Mbona wenzetu wanaokacheza mipira tunaonaga? Yaani ndio watu wanaingia uwanjani filimbi, refa akifanya filimbi ile fye. Mtu pale no pale kazi kazi. Wote kazi moja wanafanya wameajiriwa. Mtu hata ukinchota ntama angidondokea kwenye goli kule. Baadaye ukitoka mtu anampa mkono. Wanabadilishana jezi zile, mtu anaondoka naye. Aliyekung'uta huyo huyo anampa jezi huyo huyo. Sasa nashangaa hawa walimu.
Mtu anakupita tu, huyo aya jamani. It is true. Kama changamoto.
Niachie mimi nafasi hiyo nikuonyeshe kazi jinsi inavyoenda. Bosi, umeshindwa kazi, tuachie sisi tunajua kufanya kazi.
Basi sawa, hamna shida. Mimi niko tayari kukuachia nafasi. Nakupa chance. Ila endapo ukifanya vizuri unaweza kupandishwa cheo, mambo yakaeleweka. Ila ukizingua basi utaendelea kwenye kuzima moto huko huko.
Tena ikiwezekanika hiyo kazi naomba nianze leo hii.
Haya, unaonekana una mbwembwe sana. Mimi nikuache, napandisha zangu hapo juu hapo.
Sawa, unaweza ukaenda.
Basi poa.
Mwanangu ilijua linawaka.
Jua hatari mwezi wa pili huu.
Alafu hii swala bi mkubwa unajua bado linaniumiza kichwa. Yaani mpaka sielewi inakuwaje. Bi mkubwa hali inazidi kuwa mbaya kila siku. Umeona?
Shida nini bwana?
Yaani mpaka sasa hivi nakukwambia hatujagundua tatizo ni nini. Kwa sababu kama ni hospitali tumeshaenda zote. Kama yani huku kama mahakama ya wanyonge huku ndio usiseme. Tumeshazunguluka mpaka basi. Yaani nafika hatua mpaka tumeanza kugombana wenyewe kwa wenyewe mimi na bi mkubwa.
Kweli hiyo hatari. Bwana, hapa cha kufanya ni kumsikiliza tu, yani kurudi tu kwa Mwenyezi Mungu. Yeye ndo mwenye maamuzi na yeye ndo aliyotuumba. Kwa hiyo ni kumsikiliza tuone anaamua nini.
Tuachane na hayo. Kwa mwanangu ndizi hizo niambie basi unanipa ndio hizi.
Ndizi ndo hizi kama unavyoziona, ndizi zenyewe hazijakomaa komaa. Bora hata kidogo hapo bondeni hapo. Kidogo labda kuna uweni, nazo sio sana, za kawaida.
Hizi siku moja bwana tulipika na mke wangu tulikula. Tulikula nyingi tulilewa. Bwana tukaangalia huko chini bwana.
Twende tukaangalie kwanza huko chini maana hapa
Nataka kunipa ndizi za mbege mwanangu, tuzishatulewesha hizi kama ng'ongo tu.
hamna brother.
Kuna wakati natamani pole hiyo. Natamani na mimi nilikuwa mtoto.
Fanyaje?
Amka uende shule.
We nani unayekazungumuza?
Mwalimu, muda wa shule.
Au sio? Ah. Kwa nini ndo mmenilaza mimi mtoni? Yaani mimi ninalala ndani asubuhi naamuka mtoni. Ah. Kweli prison break inaendelea nitasemaje? Jamani. Shule ya kijiji. Mbona ujitokeze unazungumuza tu umejificha kwenye majani, si ujitokeze eh? Chokoza be. Mbona mjitokezi? Kama nyinyi waungwana mjitokeze hapo tuzipange. Mwalimu asubuhi nenda shuleni. Wewe unanipangia mimi? Umeniajiri wewe? Kunilaza mtoni unilaze alafu niambie eti nenda shuleni. Wewe unanilipa mshahara mimi? Bloody fucking stupid. Jomba. Mambo. Mbona uko wapi? Mama yuko wapi?
Huko.
Kila siku watu wanatangaza kwenye vyombo vya habari taarifa za habari. Wazazi tuwe makini. Sasa mtu analima huko mtoto wake anamwacha mtoni hapa anacheza. Hayangalii. Ndo Ahmad nyoka ametokea hapa amekosonga mtoto amekalawila. Inakuwaje? Ni wazazi yani wa watu hawana uchungu, wanashindwa kufikiria. Au ndo mafuriko, mvua imenyesha juu anakuja anasomba mtoto huyu. Mpaka bahari ya Hindi tolivuma kuwa nampeleka maji. Mama ajielewi, katulia tu kwa nani anakusanga kusanga porini. Watu hawana uchungu na watoto. Sasa ngoja hapo nikushie sendo hizo hizo afu nikupeleke kwa mama yako, sawa? Leta viatu hivi nikupeleke kwa mama yako, sawa? Ukuta baba yako ndio yupo kijiweni huko hamna anacho ukakielewa. Kumbe mtu amempelekeza alafu yeye yuko busy na mambo. Yaani ndio nilikuwa mimi hapa mtoto wa kwangu. Mama yako anafanya mbona nkalanga makofi. Mama, hey!
Shule imekuwa gumzo, matatizo, na hakuna mwenye uwezo wa kuweza kutatua hili janga.
Shuleni hapakaliki, hapasomeki, hapafundishiki, kila kukicha vimbwanga. Walimu wamekaa vikao na wanafunzi nao hawajui mwisho wao.